Hawa wenzetu wametangaza zabuni hii kwenye mfumo, jambo ambalo tunalisisitiza sana. Kwa hiyo hongereni sana kwa kucomply na sheria inapoelekeza. Tunataka zabuni zote zipitie kwenye mfumo wa manunuzi kupitia udhibiti wa manunuzi ya umma. Lengo ni zuri kabisa, kuhakikisha kwamba fedha yote ya umma ikiwa ni ya wahisani, ya serikali kuu, ya mapato ya ndani, ya taasisi husika au hata kama ni michango ya wananchi. Tunapokwenda kwenye utekelezaji, serikali imeendelea kuelekeza kwamba lazima manunuzi yote yafanyike kwenye mfumo, kuhakikisha kwamba hakuna ubabaishaji, hakuna upendeleo. Mfumo umetengenezwa kwa namna nzuri sana, utaendelea kumchukua yule ambaye ana sifa ndio atapewa tenda, ambaye hana sifa mfumo unamtoa moja kwa moja nje. Kwa hiyo mkurugenzi, tunaendelea kusisitiza wakurugenzi pamoja na accounting officer, wa maafisa masuhuli wote wa taasisi zote kuendelea kuwafanyia uwezeshaji we viongozi pamoja na watendaji ili kuhakikisha na wenyewe wanauelewa mfumo. Lakini pia wananchi na wale wazabuni wetu waendelee pia kupitishwa kujua mfumo unafanyaje kazi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamati yake ya usalama na wenyewe pia waelekezwe na wafundishwe, wapitishwe kwenye mfumo ili kuweka check and balance kwa ajili ya wao pia kufanya ufuatiliaji ili kuangalia namna hii ambayo sheria hii inafanya kazi kwa ajili ya usimamizi.